Zama kama Zama.
Niambie je.
Zama White. Mambo vipi?
Safi vipi?
Avi mzima?
Mzima za kwako?
Mimi niko poa bwana.
Niambie.
Za tangu siku ile.
Safi, sijui wewe.
Ah, mimi niko poa bwana. Niko safi kabisa. Hivi kwa pale ile shughuli ni yule mdogo wako au mdogo wako yupi? Kwa sababu niliona watu tu wamejaa, naambiwa kuna birthday pale. Eh?
Birthday ilikuwa mdogo wangu.
Yupi sasa yule wa kike mkubwa mkubwa au kile kidogo?
Yule mkubwa mkubwa.
Yule mkubwa mkubwa.
Mm.
Yaani hadi mtu mkubwa mnafanya shughuli nyumbani na wewe Zama bwana, mnashinda kutuita baa huko au yule mnamuona bado mdogo?
We msije mkamharibu bure mdogo wangu.
Ah, Zama bwana wewe bidi unampeleka baa kama wanavyofanyaga wakina nani hapa pati zao zile. Nenda pale mnaruka mpaka mida fulani. Eh?
Au sasa mashangingi washakubua. Yule bado hata shule hajamaliza sekondari.
Yule hajamaliza shule.
Mm. Bado yuko sekondari.
Ila sasa ndo anapoelekea atakuja hadi kukupiga. Kwa sababu umbo lake linazidi kuwa kubwa, dada mtu unaonekana mtoto sasa.
Ah, tutafanyaje? Mabroila.
Sasa Zama, mimi bwana nimekuita mshikaji wangu, kuna kitu nimekupange, unajua.
Mm. Mm. Mm.
Kuna ujumbe nikufikishie. Unampata rafiki yangu ule Kevo.
Mm, namjua.
Muda mwingi tunakuwa pamoja.
Mm, namjua. Yule mfupi mmoja.
Yule pale yule anafanya kazi TANESCO.
Ndio, ndio.
Ukisikia wamekata ujue yeye yule.
Kumbe anafanya kazi TANESCO.
Ah, yule
Namuonaona tu.
yupo TANESCO yule. Au unavyoona mfupi unajua nguzo labda hawezi kufikia. Ah.
Kuna watu wengine mionekano yao haifanani na kazi zao ambazo wanafanya.
Ah.
Kama yule.
Yule yupo TANESCO, sema yupo kwenye kitengo fulani hivi kimetulia kabisa.
Mm.
Yeye ndo waga na sign pale sijui na nini na nini.
Labda hivyo, lakini kwenye ufundi ufundi hapana ni.
Sasa wewe unavoonaga labda mimi nakuwa natanua nini hivi, unafikiria hela zangu basi?
Ah.
Ai, yule pale mwanangu, alafu yule mimi anitupi sehemu yoyote, yani lazima niende naye na nistendia.
Yeye ni mwanao sana.
Mwanangu hivi damu, ujue damu kabisa yani.
Ah. Safi kabisa.
Ukisikia hapa Jay hapa Kevo ndio yule pale sasa. Sasa yule mwanangu ukiachana na tabia zake nyingine sijui kuwa kama paloko paloko, unajua yeye ni kijana fulani hivi mstaarabu.
Mm.
Umeona eh? Ana mambo mengi.
Mm.
Yaani kuna muda paka yani watu wanakaaga wanasema yule mbona amepooza vile, lakini hajapooza.
Mm.
Yule ni akiamua kuwa mkorofi ni anakuwa mkorofi.
Mm.
Ila most of the time yeye ni waga ametulia. Yeye atakagi mambo mengi. Unajua yeye mstaarabu. Unajua hata ukiwa na spirit ya hela, yaani huwezi ukawa una hela afu ukawa unapayuka payuka.
Mm. Mm. Ni kweli mara nyingi watu wenye pesa huwaga hawapayuki.
Umeona hiyo eh? Ndo yule sasa rafiki yangu yule. Juzi pale wakati tumepita sasa pale kwenu pale.
Mm. Tulivyokuwa na birthday.
Kulikuwa na birthday. Tulipita pale.
Ndio.
Muda ule wewe ndio upo na heka heka.
Ah, nilikuwa busy. Ah.
Yaani kiasi kwamba nimekaa.
Yaani kwamba shughuli kwanza haina udogo. Ndio maana huku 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 umeitwa hapa umeitwa hapa basi ah.
Ni shughuli ile ya nyumbani unasema haina udogo wakati mmeifanya ndani.
Ni wenyewe mmepita nimeona juu juu tumeshindwa hata kusimama kupiga story.
Ndio hiyo nikawa nasema muda wote nafanya hivi, yani najua labda tutakutana macho kwa macho, yeye labda ile yetu tuangaliane, naona ukaingilia huku ukaingilia huku.
Ndio.
Basi ndio siku ile ile jamaa ndo alokuona. Akakupimia hivi. Sasa akaniambia bwana mzee mwenzangu wewe. Kisha ujumbe, unajua si watu wazima bwana. Akaniambia bwana nimempenda yule binti, ningehitaji namba yake, ningehitaji namba yake na nini na nini.
Huyu Kevo sasa.
Nikaona nisipitie njia za kienyeji, umeona bwana, kumpa mtu tu namba afu akucheki bila wewe ridhaa yako.
Mm. Mm. Ni kweli.
Nikasema nikucheki nikupe hizi habari kuhusu mwanangu.
Mm. Mm.
Mwanangu ndo kama hivyo, nimpe namba mzungumze, ila lengo lake yeye ni anakutaka.
Mm.
Na kuhakikishia kabisa yule jamaa sio kama eti mtu wa mambo mengi, yule sio mtu wa mambo mengi kabisa kabisa.
Ndio.
Tangu aachane na mahusiano yake ya mwisho yeye yupo tu. Na mdada ndo alozingua.
Sababu alikuwa anamsomesha chuo, kaja akamfumania na mwanaume kwenye chumba alichompangia. Just imagine. Ndio maana unamuonaga muda mwingine anakuwa kapooza hivi. Na unajua ile kama anaogopa hivi wanawake. Ah, ndio maana alivyokuona akashindwa kukufuata hivi. Umeona?
Akakwambia wewe uniambie.
Akaniambia mimi. Na mimi nikaona kwa kuwa Zama ni mtu ambaye sina baya naye, tunasalimianaga. Umeona bwana, tumesoma wote. Umeona? Ni watu ambao niseme na mimi na wewe pia ni marafiki wa muda mrefu kushinda hata yeye pia.
Lakini mimi nilikuwa na jambo moja. Samahani lakini kama nitakuwa nimekukwaza, sikukosea.
Unikwaze mimi Zama?
Lakini usinifikirie vibaya.
Hamna shida.
Watu wanasema yani upendo una nguvu kushinda kitu chochote. Upendo una nguvu kuliko pesa. Upendo una nguvu kushinda kitu chochote duniani.
Kabisa.
Alafu pia kwa maisha yetu ya sasa hivi hayahitaji watu kuongopeana. Kama hivyo umeniambia Kevo ananipenda nini na nini. Lakini yeye kama pia ulivyoniambia kwamba yeye mwenyewe ameshatendwa tayari na mapenzi.
Muda.
Na mimi na sisi watu wazima. Siwezi na mimi kusema labda nataka kumtenda tena. Lakini kwa kweli kabisa nasikitika kusema hivi, lakini sina jinsi. Mimi akili yangu, mawazo yangu yote yako kwako.
Yaani
haijalishi kwamba Kevo ana pesa, anafanya kazi, wewe ufanye kazi. Sijui itakavyokuwa huko mbele. Na sijui, lakini mimi nimekupenda wewe. Yaani ulivyoniita kwanza mimi mwenyewe nimefurahi, nikajua unataka kuniambia kwamba unanipenda, lakini kwa ulivyoniambia sitahitaji kukuumiza wewe au yeye kivyo vyote, kinamna yoyote ile.
Oh. Zama wewe. Yaani
kweli.
Yaani sijategemea kabisa Zama. Kwa jinsi tunavyoishi na
Lakini mimi nimesema ukweli kama Kevo yeye alivyosema hisia zake, na mimi nimejaribu kusema ili mradi kila mtu ajue nafasi yake. Naona ndio itakuwa vizuri zaidi kuliko ni kuwa labda yeye sio naongopea au nini au nini. Lakini Kevo.
Yaani wewe mimi kwa jinsi nilivyokuwa na kuheshimu Zama, sijategemea kama eti ndio ungekuja kuniambia vitu kama hivi. Ujue wewe mimi nakuchukulia kama dada yangu. Afu eti
Lakini mbona hata wewe umekuja kuniambia Kevo ananipenda? Ni kwa sababu gani?
Si ndio sasa kwani Mwenye dada anakosa shemeji bwana, na wewe Zama, mimi wewe nakuheshimu maximum.
Ndio pale pale inaposema mimi.
Alafu leo hii vitu unavyoongea.
Upendo haujalishi.
Mimi yani ninavyokuheshimu na kuheshimu kama sister, leo hii unavyosema hivyo, si ndio tutakuja kuchunguliana sasa, heshima itakuwa wapi? Ai, sijategemea kabisa yani. Yaani hapa kwenye mwili wote umekufa ganzi.
Wala usife ganzi.
Heshima nilokuwa nayo kwako.
Sasa wewe na utu uzima huo mwili ukafe ganzi. Yaani wewe unaogopa mimi kukwambia mimi nakupenda.
Wewe Zama wewe.
Yaani unachokiogopa wewe kitu gani?
Yaani bora ingekuwa vitu vingine, ila hiyo mada ulioleta wewe, yaani hiyo ndio umevuruga kila kitu. Mimi kwa jinsi ninavyokuchukulia as a sister, I can't.
Acha uoga.
Boyfriend, boyfriend? No.
Watu wengine bwana.